Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Chichi Mawe. Ebana, leo ilikuwa pambano lake moja kali sana kati yake yeye na Habibu Pengo kutoka kule Nakozi. Ebana, mechi ilikuwa kali sana na nzuri sana na yenye mvuto sana. Matokeo yake mpaka sasa imetoka kwamba Chichi Mawe ameshinda kwa point. Chichi, mambo vipi?
Poa kabisa brother.
Nakuaje?
Fresh kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi, unaonaje kuhusiana na mechi jinsi ilivyochezwa mwanzo mpaka mwisho, na unamzungumziaje mpinzani wako kiujumla?
Kusema kweli mpinzani wangu yani ana ubora wake wa usugu, lakini hajui ngumi. Alikuwa anacheza vurugu, alikuwa anataka nitoe kwenye mood wa mchezo nicheze kama yeye. Yani alikuwa anataka niharibie performance kusema kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kiujumla ulikuwa unaona wewe unaizungumziaje mechi na unazungumziaje mchezo wake kama yeye unauzungumziaje, amecheza fair au?
Kusema ukweli bwana Pengo bwana mchezo wake hajacheza fair, afu ana discipline. Ni bondia ambaye ana discipline. Unaona anavyofanya, anafanya mafujo nini, anacheza faulo. Kusema ukweli mimi sijalizika na ushindi uliokuwa nimepewa kutokana na mtu mwenyewe, nilikuwa nataka nimpige knockout azimike kabisa siamke. Lakini Mwenyezi Mungu kamsaidia, alikuwa ananikombatia, anacheza mafaulo mengi sana. Ila naambia kabisa kwamba sasa hivi sitaki tena kupigana na watoto wa Manzese, hawana discipline. Sasa hivi wanatafutia bondia kutoka nje ili nicheze nao. Sio Manzese tena, ishakuwa kama bifu. Huu ni mchezo. Mimi najua mchezo lakini wenyewe wanachukulia kama bifu. Mimi sina mambo ya kizamani. Watu wa Manzese wana mambo ya kizamani. Sisi watu wa Kinondoni tunaishi kama Ulaya, New York City, hatuna mambo hayo. Yeah.
Ni kati ya Francis Miyeyusho na Habibu Pengo imemalizika hapa katika uwanja wa Kines katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na Francis Miyeyusho Chichi Mawe mtoto wa Kinondoni ameshinda kwa pointi moja. Mapambano mazuri na makali kweli kweli ambayo tumeyashuhudia katika usiku wa leo. Francis Miyeyusho, kwanza umeupokeaje ushindi na pambano pia lilikuwa la namna gani?
Anapiga vurugu vurugu, atumia akili. Kusema kweli nilipigana pambano na mtu ambaye novice, hajui ngumi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anataka kuniharibia mchezo wangu. Unajua, alikuwa anataka kunitoa kwenye mood ya kucheza kijiwe na box nani hivi professional, unajua na discipline, jamani mchezo nani unajua nini.
Raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ulicheza vizuri, lakini kuanzia ya nne, ya tano kama vile ulimpa nafasi ngumu ya kuanza kukushinda.
Nimpige KO, sema mwenyewe alikuwa anacheza vurugu. Na angekubali ingekuwa na nafasi. Sio kwamba kitu mawe, ningemuua.
Anaonekana kama hajaridhishwa na
Mimi hapa naona kawaida tu, hamna nguvu. Hamna ngumi ambaye
Wewe endelea babu, endelea. Wewe endelea mawe. Wewe endelea na yako. Yaani wewe Manuel njoo.
Bwana huyo ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe amemaliza pambano kwa point, na kama ambavyo unaona vurugu za Habibu Pengo akiwa aridhishwi na matokeo ambayo yametokea hapa. Yeye anadai kwamba refari amempa nafasi ya upendeleo fulani. Kati ya Francis Miyeyusho na Habibu Pengo imemalizika hapa katika uwanja wa Kines katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na Francis Miyeyusho Chichi Mawe mtoto wa Kinondoni ameshinda kwa pointi moja. Mapambano mazuri na makali kweli kweli ambayo tumeyashuhudia katika usiku wa leo. Francis Miyeyusho, kwanza umeupokeaje ushindi na pambano pia lilikuwa la namna gani?
Anapiga vurugu vurugu, atumia akili. Kusema kweli nilipigana pambano na mtu ambaye novice, hajui ngumi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa anataka kuniharibia mchezo wangu. Unajua, alikuwa anataka kunitoa kwenye mood ya kucheza kijiwe na box nani hivi professional, unajua na discipline, jamani mchezo nani unajua nini.
Raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ulicheza vizuri, lakini kuanzia ya nne, ya tano kama vile ulimpa nafasi ngumu ya kuanza kukushinda.
Nimpige KO, sema mwenyewe alikuwa anacheza vurugu. Na angekubali ingekuwa na nafasi. Sio kwamba kitu mawe, ningemuua.
Anaonekana kama hajaridhishwa na
Mimi hapa naona kawaida tu, hamna nguvu. Hamna ngumi ambaye
Wewe endelea babu, endelea. Wewe endelea mawe. Wewe endelea na yako. Yaani wewe Manuel njoo.
Bwana huyo ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe amemaliza pambano kwa point, na kama ambavyo unaona vurugu za Habibu Pengo akiwa aridhishwi na matokeo ambayo yametokea hapa. Yeye anadai kwamba refari amempa nafasi.
Kama huyu babu inabidi akatoke majeneza tu.
Hapa kuna KO.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.